Ndani ya mji wa Katesh na kanisa la AICT, yani African Church Tanzania. Matokeo haya yanakuja kwa bahati mbaya ambayo sisi hatukutarajia, ni matokeo ya asili. Lakini pamoja na hayo bado Mungu ana sehemu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na serikali hata baada ya matokeo haya, watu hawa waendelee kufanya nini? Kuendelea na jamii kukaa katika mazingira mazuri. Mimi nashukuru sana kwa ajili ya mchango wenu kama vyombo vya habari pamoja na serikali kushiriki pamoja katika janga hili. Sasa hivi ni msimu wa masika. Pamoja na tukio hili kumetokea, kuna magonjwa mengi ya mlipuko wa hali ya hewa, hususan kipindupindu, kuhara na kadhalika. Sasa basi, Wizara ya Afya ambayo ni mustakabali wa maelekezo muhimu ya serikali inayosimamia majukumu haya ya kiserikali kwa masuala ya afya ya binadamu, wako bega kwa bega kutuelimisha, lakini pia na jamii kuchukua tahadhari kwa yale yote ambayo yanatokea kipindi hiki kizima, ili kwamba tusipoteze, tusianze kuongeza majanga mengine ya mlipuko. Hata pamoja kwamba tuna janga lingine la waathirika, lakini tunaweza tukajikuta na janga lingine tena kwa upande mwingine wa magonjwa ya nani ya nitaje magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tusaidiane pamoja na serikali na jamii kwa ujumla kushirikiana na hali hii.
Mimi ni Padri Urbano Sule, padri wa Jimbo Katoliki la Mbulu, makamu wa mhashamu wa askofu wa Jimbo Katoliki la Mbulu. Kwa majina yangu ndio hapo, na makao yetu makuu iko wilaya ya Mbulu. Ndugu zangu hasa ambao saa hizi wako kwenye majonzi, hata wakati mwingine haya tunayosema haingii sana kwa sababu unaumia, lakini tunasema tuwe na tumaini, Mungu atawaponya, Mungu atawaponya. Na tuepukane pia na watu ambao wanatoa wakati mwingine mawazo ambayo si sahihi wala haituletei tija. Cha msingi sana tushikamane, kwa sababu katika vijiji vyetu, mitaa yetu kuna uongozi, na uongozi ndio mkono wa serikali kutoka chini mpaka juu, ndio mkono wa kanisa kutoka chini mpaka juu. Kwa hiyo tushikamane, na pia tunaomba wale ambao wanapata nafasi ya aina hiyo waitumie vizuri, chochote kitakachopatikana iweze kuwafikia walengwa. Ingefaa wale ambao labda hawajapata shida kubwa wajifunge zaidi, ili wale ambao wamepata shida waweze kufaidika. Hiyo ndio ukarimu, hiyo ndio Ukristo, hiyo ndio maadili mema katika maeneo yetu. Tuna hakika ndugu zangu, hilo tukibeba kwa pamoja hivi, haya yatapita kwa urahisi na tutarudi katika hali yetu ya kawaida.
Majina naitwa Abdullahi Darema, ni katibu msaidizi wa msikiti wa Manangararai. Kama tulivyoshauriwa na serikali kwamba kuna wenzetu ambao baada ya kutokewa na majanga watu kuondoka, ukweli wengine wako katika hali ambayo sio salama, wameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tumewapa nasaha, tunawapa nasaha pia na kuwaombea, kuwafanyia maombi na kuwasihi kwamba warudi katika hali ya kawaida, ili kuwasihi, kuwa nao karibu nao, kuwajali kwa upole, kwa upendo, kuwafariji kwa namna mbalimbali ili warudi katika hali yao ya kawaida. Huu ni mchango ambao sisi kama watu wa imani ninawapa wito kwamba haya yametokea na tuombe Mungu yasije yakatokea, na pia tukeshe kwa maombi, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu, na pia tuwe na subira, tuwe na subira katika haya ambayo kwa kweli yametokea.